Maafisa wa upelelezi katika kituo cha Gigiri, kaunti ndogo ya Westlands jijini Nairobi, wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya kinyama ya mwanabiashara mmoja aliyepatikana kwenye gari lake akiwa ameuawa kwa kuchomwa kisu. Uchunguzi umebaini kuwa waliotekeleza mauaji hayo walipania kisa hicho kionekane kana kwamba ni ajali ya barabarani. Mike Kaguongo anaarifu zaidi.
Mauaji ya mfanyabiashara maarufu jijini Nairobi Somesh Ramesh Maini yamesalia kuwa kitendawili ambacho kimewalazimu maafisa wa upelelezi kujifunga mkanda wa kukitegua na kubaini yaliyosheheni usiku wa kuamkia Jumapili. Kwa mujibu wa taarifa za maafisa wa upelelezi waliotembea eneo la tukio mapema hii leo, mwenda zake alitoka kwake nyumbani katika mtaa wa Springs Valley mwendo wa saa 5 usiku wa Jumamosi baada ya kupigiwa simu na mtu ambaye hadi sasa hajajulikana. Kilichofuata hakieleweki. Kiongozi wa uchunguzi huo Robinson Cherenje amesema maafisa wa usalama walifahamishwa kuwepo kwa gari lililoegeshwa kwa njia iliyozua wasiwasi. Gari hilo aina ya Lexus V8 lenye usajili wa nambari KBH 055Y lilionekana kuegeshwa katika barabara ya Ngecha, eneo la Nyari, katika hali iliyowafanya mashahidi kupiga ripoti kwa maafisa wa polisi waliobaini kuwa haikuwa ajali bali mauaji ya kinyama. Cherenje amesema walipowasili kwenye eneo la tukio, mwenda zake alikuwa amewekwa kwenye kiti cha mbele cha gari lake kabla ya gari hilo kusukumwa kwenye mtaro katika kile wauaji walitaka ionekane kana kwamba ni ajali ya kawaida. Mwili wa Ramesh umebainika kuwa na majeraha matatu ya visu yakiwemo maeneo ya moyo na mapaja. Maafisa wa upelelezi kadhalika wamesema waliotekeleza kisa hicho walijaribu kuliteketeza gari hili la Ramesh bila mafanikio katika juhudi za kuficha ushahidi. Juhudi zetu za kusemezana na familia ya mwenda zake hata hivyo ziligonga mwamba baada ya wao kudinda kuzungumza na wanahabari. Mwili wa mwenda zake ulichukuliwa na kupelekwa katika chumba cha wafu cha hospitali ya MP Shah huku uchunguzi ukiendelea. Maafisa wa upelelezi wanasema sasa uchunguzi kubaini yaliyosheheni kabla ya mauaji ya mwanabiashara Somesh Ramesh kufanyika usiku wa Jumamosi umeanzishwa, huku wakipania kufanya mahojiano ya karibu na waliokuwepo karibu naye, wakiwemo rafiki zake pamoja na familia yake. Mike Kaguongo, TV47.